Jaji Mkuu Martha Koome amemwomboleza Hakimu Monica Kivuti akisema kifo chake ni pigo kubwa kwa idara ya mahakama. Koome ambaye alizuru nyumbani kwa Kivuti hapa Nairobi kuomboleza na familia amesema idara ya mahakama imempoteza mfanyikazi aliyetekeleza majukumu yake kwa ukakamavu. Hakimu Mkuu Monica Kivuti alifariki usiku wa Ijumaa akipokea matibabu ya majeraha ya risasi katika hospitali hapa Nairobi. Ben Kirui na maelezo zaidi.
Majonzi na simanzi iligubika idara ya mahakama na taifa kwa jumla baada ya taarifa za kufariki kwa hakimu mkuu Monica Kivuti kuthibitishwa asubuhi ya Jumamosi. Jaji Mkuu Martha Koome kwa taarifa akitangaza kuwa hakimu mkuu Monica Kivuti alifariki kutokana na majeraha ya risasi wakati alipokuwa akipokea matibabu katika hospitali ya Nairobi. Ripoti zinaarifu kuwa Kivuti alifariki usiku wa Ijumaa na mwili wake kuhamishiwa makafani ya Lee. Taarifa hizo za kusikitisha zikienea kwa wafanyikazi wa idara ya mahakama, hasa waliohudumu na hakimu mkuu Kivuti katika mahakama ya Makadara, wakifika katika makafani ya Lee kujiunga na familia kuomboleza na kutoa heshima zao za mwisho. Baadhi ya majaji wa mahakama ya juu pia walifika katika makafani hiyo kutazama mwili na kutoa heshima zao za mwisho kwa mwenzao. Hakimu mkuu Monica Kivuti alishambuliwa na afisa wa polisi mwenye cheo cha inspekta na OCS wa Londiani Samson Kipruto na kummiminia risasi alipokuwa akitoa amri ya kesi ya ulaghai iliyomhusisha mchumba wa polisi huyo Jennifer Wairimu Kabiru. Afisa huyo alipigwa risasi na wenzake na kumuua papo hapo. Maafisa wengine watatu wa polisi waliokuwa wakilinda mahakama wanaendelea kutibiwa hapa Nairobi majeraha ya risasi. Taarifa za polisi zinaarifu kuwa wako katika hali salama. Chama cha mawakili nchini LSK kikiongozwa na Rais Irene Odhiambo wamejiunga na Jaji Mkuu Martha Koome nyumbani kwa Kivuti kuomboleza na familia. Hali kadhalika ofisi ya mkuu wa sheria imetuma risala za rambirambi kwa jamaa na marafiki wa marehemu hakimu Monica Kivuti. Kwa sasa marafiki na wafanyikazi wa mahakama wanakusanyika katika nyumba ya familia kutoa rambirambi zao na msaada kwa familia wakati huu mgumu. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.